Shauri la Bwana. Shauri la Bwana. Matendo ya Mitume 13, andika Matendo ya Mitume 13 mstari wa 36. Naomba unisikilize kwa makini sana. Sana. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 36, Mungu anatuambia, anasema hivi: kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na babaze, akaona uharibifu.
Amen. Amen. Ndio.
Narudia tena, Matendo ya Mitume 13:36, Biblia inasema hivi: kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake akalala, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Hallelujah. Amen. Ndio. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unaposoma andiko hili kwa haraka unagundua kuna mambo manne matano ambayo Mungu anatueleza kuhusu maisha ya mtu wa Mungu,
Hallelujah.
kuhusu utumishi wa mtu wa Mungu.
Ndio.
Mambo manne. Jambo la kwanza, naomba ndio namaliza hivyo mtumishi wa Mungu, naomba ujitahidi kutulia sana sana.
Hallelujah. Amen.
Somo hili Roho Mtakatifu anatamani kuvuna watu, anatamani kurejesha watu katika mstari, waombaji katika mstari, walimu katika mstari, mitume katika mstari, praise and worship team katika mstari. Ndiyo maana ya hichi anachoongea. Jambo la kwanza la haraka ambalo mstari huu unatuambia kipo ni kuhusiana na uwepo wa shauri la Bwana. Anasema kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana, maana yake lipo shauri la Bwana, lipo jambo, lipo kusudi la Mungu, lipo jambo Mungu anakusudia ndani ya mtu
Amen. Ndio.
yoyote ambaye kamleta katika uso wa nchi.
Kabisa.
Ndio maana mtumishi kwa kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu aliposimama akawa anatuonya kwa habari ya kutamani kurudi tena nyuma na kufanya upya kazi ya Mungu. Ndio kitu ambacho kinanilizaga machozi wakati mwingine. Nakaa naangalia nyuma, narudi, najihurumia, nalia.
Amen. Amen.
Nalia.
Amen. Ndio.
Kwa maana Daudi akisha kulitumikia kusudi la Mungu, kazi ya Mungu, shauri la Mungu.
Amen.
Sikia nikwambie, shauri la Mungu halitegemei tu familia.
Hallelujah.
Mungu anaweza akawa ameandaa shauri kwa kanisa kwamba GVC nakusudia kuachia nguvu yangu kwamba kanisa hili liwe na agano na mimi kwa habari ya ukombozi, kufunguliwa, kuwekwa huru. Hakuna mtu ataingia na pepo akakaa, hakuna mtu ataingia na ugonjwa akakaa akatoka jinsi alivyo. Ni shauri la Mungu. Amekaa mbinguni na jopo la malaika anaandaa kusudi.
Amen. Amen. Asante.
Kila kanisa, kila madhabahu ina jambo lake.
Amen.
Sikia nikwambie,
Asante Yesu.
kila kanisa lina jambo lake. Kuna agano lao na Mungu, wameagana na Mungu. Kwa Mungu anapokaa na kutazama madhabahu ya GVC, watu wa GVC anawaangalia, anaangalia kilio chao cha haraka. Ni shauri la Mungu, kusudi, program ya Mungu, anaanza kuandaa. Kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu alilala. Waebrania 10 mstari wa 7, naomba nikusomee hili. Waebrania 10 mstari wa 7, Daudi huyu huyu Paulo anarudia, anamnukuu kwenye Zaburi, kwenye Waebrania 10:7 anasema, ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gumbo la chuo nimeandikiwa niyatende mapenzi yake.
Mungu.
Jamani.
Ndipo niliposema mimi Bwana Imani nimekuja. Ndipo niliposema mimi Eva nimekuja, mimi Amina nimekuja, mimi Fatuma nimekuja, mimi Butucho nimekuja. Katika gombo la chuo nimeandikiwa. Maanake kuna kitu kila mtu kaandikiwa akitende.
Amen. Amen. Ndio Bwana.
Haijalishi ni maskini kwenu. Mimi ni Msafwa.
Amen.
Kwetu hakuna historia ya utumishi wowote. Haijalishi.
Amen. Oh, hallelujah.
Kwetu ni Waislamu labda, haijalishi.
Ndio.
Kwetu hakuna aliyeokoka, haijalishi. Tazama mimi Bwana nimekuja, mimi nimekuja katika gombo la chuo, katika vitabu vya mbinguni nimeandikiwa, nimeandikiwa.
Mimi. Amen.
Manake ni Mungu ambaye aliketi akati na design kwa habari ya maisha ya Baraka Tuya, aliketi akaanza kuandika katika gombo la chuo, anaandika kwa habari ya ubinti, mapenzi kwa makusudi la huyu, shauri langu la huyu atalifanya hili hapa.
Amen. Amen.
Kwa mstari huu unatufahamisha kwamba lipo shauri la Bwana kwa bibi mzee,
Bwana. Amen.
kwa bibi mzee na ndio haianzi ukubwani. Ndio maana mtumishi wa Mungu kwa Roho Mtakatifu amemuongoza sana kwamba unaweza ukaenda mbele na miaka 50 ukatamani kuwa ni miaka 19.
Hallelujah.
Kwa nini? Umegundua kusudi la Mungu wakati umekwenda.
Amen.
Umekwenda. Umekwenda. Usifurahie tu kuzeeka na kuingia mbinguni. Hilo si kusudi la Mungu uingie mbinguni. Sikia nikwambie. Tunajuaga hivyo kwamba kusudi vyovyote iwavyo, vyovyote vile nikafike tu. No, hiyo sio intention ya Mungu. Hiyo sio kusudi la Mungu. Sio kusudi la Mungu mbinguni. Mbinguni ni kitu kidogo sana unatakiwa ukifanye, ni kuokoka, kumpokea Kristo, kumwamini na kuishi maisha matakatifu kama Kristo anavyotaka. Ingekuwa ni hivyo basi Mungu angekuwa anaokoa mtu na kumpeleka mbinguni. Kama anataka twende mbinguni. Angekuwa akichukua, nimeokoka, basi Mungu anakuja ananichukua. Lakini kwa nini Bwana umeniacha nyumbani GC? Kwa nini Bwana umeniacha kwenye kwaya? Kwa nini Bwana umeniacha Mbeya? Kwa nini Bwana umeniacha Sido? Kwa nini
Amen.
familia yangu wote wamekufa? Kwa nini mimi nimebaki?
Hallelujah.
Shauri la Mungu.
Hallelujah.
Sikia nikwambie, shetani anachokitafuta na kukipiga sio wewe. Nilikuwa najua hivyo. Nilikuwa najua hivyo. Nikaja kujua kwamba shetani anapokutupia ugonjwa wa kufisha, anapokutia kwenye umaskini, shambulio hilo sio kwa ajili ya maisha yako kwamba anakuchukia sana. No, anachojua, amekuja amekaa kwa muda mrefu, amegundua shauri la mtu, la Mungu ndani ya mtu. Amejua mama huyu ni nabii mkubwa wa Bwana. Mama huyu ni chombo cha Mungu, hatari sana.
Amen. Amen.
Anajua, amegundua. Kwa anapokuja anataka kulikatisha kusudi shauri la Mungu, kwa anatafuta kukuua. Anatafuta kukuua kabla ya wakati.
Kabla. Kabla. Kabla.
Anajua anapokuletea tamaa ya mwili uanguke dhambini, anajua kuna kitu ndani yako, kuna jambo umelibeba. Anajua.
Amen. Amen.
Anajua. Anajua huyu nikimwacha ndani ya miaka 3 ni mtu hatari, tishio kwenye ulimwengu wa giza. Anajua, anatafuta kukuua.
Amen. Amen. Ndio.
Imani unayoiona hapa, nilikuwa nimekufa darasa la 6.
Amen.
Nimekufa.
Ndio.
Mapafu yameoza. Mzee wangu anajua, mama yangu anajua, Fatuma anajua, na watumishi wengine mnajua.
Amen.
Nimekaa rufani miezi 2. Sijulikani na nini, na jisaidia usaha, damu, wakati tumbo linauma. Anatafuta kukuua.
Fikiria, Imani angekuwa amekufa, haya ninayoyafanya nisingeyafanya. Kuleta nuru kwa watu, kuleta uhai kwa watu, kuleta uzima kwa watu, nisingeyafanya, ningekuwa nimekufa. Sikia nikwambie, kusudi la Mungu ndani ya mtu ni siri. Ni siri. Malaika anapomtokea Danieli anamwambia maneno ya unabii huu yatie muhuri, yafunge, kwa sababu si kwa wakati huu, ni kwa wakati ujao. Kuna watu nimewakusudia, yafunge, yaweke siri. Maana yake usiyafungue, kwa sababu si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mama fulani, baba fulani, binti fulani, yule namuona mbele. Yafunge sasa hivi. Siri. Shetani hajui anachokifanya, anaanza kutembea, kwa sababu ametembea muda mrefu, sio wa leo, sio wa leo.
Sio wa leo. Sio wa leo.
Kwa anakaa, alimwangaliaga Musa muda mrefu, alijua ninapoona malaika wanashuka sana kwenye maisha ya Manambaya, wanapanda na kushuka, maana yake kuna kitu Mungu anakifanya kwa huyu mama,
Ndio. Amen. Amen.
mpaka Mungu ameelekeza macho kwake. Anasema siri ya Bwana iko pamoja na wale wamchao, naye atawajulisha siri zake
Siri zake. Amen.
wanaomcha. Kwa unapoona nguvu za Mungu zinamshika mtu, zimemkamata, shetani anapoona hivyo anajua kuna kitu kinaendelea kwa Mungu,
Kabisa.
anaanza kukisia, kwa sababu shetani hana uwezo wa kusoma mawazo yako.
Hana kabisa.
Uwezo huo anao ni Mungu peke yake.
Hallelujah.
Anasema Yesu alipoangalia akajua wanaoyawaza, aliwajua wanachokiwaza. Uwezo huo huwezi ukampa shetani, ni Mungu pekee anao.
Asante Yesu.
Yeye anaangalia, alikuwa anamwangalia Musa kwa muda mrefu, anamwangalia Elia kwa muda mrefu, anamwangalia kwa alijifunza kwa muda mrefu utendaji wa Mungu na mwanadamu.
Amina.
Kwa anapoona tendo fulani linatokea, anajua huyu mtu ana kitu. Ndio maana hata ukishika mimba inataka kutoka.
Amen. Amen. Hallelujah.
Baadhi yenu ndio maana unalala usiku, kuna roho za giza zinakujia binti, zinaanza kulala na wewe. Zinalala na wewe, unajua ni kawaida. Kadri unavyoomba tamaa ya mwili inakuja. Kadri unavyoomba tamaa ya mwili inakuja. Hujajua ni siri ya shetani, silaha ya shetani kukurudisha nyuma.
Amen.
Unajikuta tu umelegea kwa sababu unakosa ujasiri kwa Mungu. Usijue kwamba hii ni silaha ya shetani. Kadri unavyoomba narudi nyumbani ndio tamaa ya mwili. Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunakuja hapa na watumishi, tunalala usiku, tunaomba, tunaomba, tunaomba. Kadri ninavyoomba narudi nyumbani nakuta tamaa ya mwili ya hali ya juu inainuka. Anachokitafuta akatishe kile ambacho anataka kufanya, akatishe, akatishe ili mkimbie Mungu, na Mungu akija aseme uko wapi God? Kwa sababu nilizoea kukuona hapa. Uko wapi?
Ndio.
Uko wapi basi? Kwa sababu nilizoea kukuona hapa. Uko wapi? Shetani kuna kitu ameleta akutoe pale kwenye shauri la Bwana.
Amen. Amen.
Kwa unakuwa smart. Karabasata sheketerekosa makasi ya tamaa unafisha.
Hallelujah.
Vivisheni viungo vyenu vya mwili uasherati, tamaa ya mwili,
Asante Yesu.
ambapo kwa hivyo hakuna mtu atakayemwona Mungu. Lazima utafute kuvifisha.
Amen. Amen.
Jitahidini kuvifisha. Anasema jitahidini kutenda mema, ni jitihada. Roho Bwana yupo anakuwezesha, lakini jitihada. Nalala usiku nashindwa kuamka, nasikia usingizi mzito, najikaza kuamka, nafanya bidii kuamka kwenda kuomba.
Amen. Hallelujah.
Makarekosata rekashandaseka rukorusiata, napita naomba, naomba, naomba. Kwa nini? Kwa sababu kuna shauri la Mungu silijui juu yako, lakini napozidi kuomba katika roho, nasema yeye aombaye katika roho asemi na watu, anasema na Mungu, naye anaomba mambo ya siri.
Amen.
Kwenye Kiingereza anasema anaomba mpango wa Mungu wa maisha yake yaliyoandikwa kwenye gombo la chuo, anayaomba.
Amen.
Ndio maana Mungu, wanafunzi wake wakakaa wakasema, no, tumemwangalia Yesu namna anavyoomba, namna anavyoishi, sisi hatujui kuomba. Wakamfuata siku moja, Bwana, tumekaa na wewe muda mrefu, tumeenda ibadani muda mrefu, Tumeimba kwaya muda mrefu, tumesifu muda mrefu, tumeimbisha praise muda mrefu. Bwana, tafadhali tufundishe kusali.
Hallelujah. Hallelujah.
Tufundishe kusali. Na moja ya pointi ya Mungu, Mungu mwenyewe Yesu anasema salibu akaongea, ila akaweka na pointi. Mwambieni Baba yenu wa mbinguni mapenzi yake yatimizwe. Sio hivyo tu, ufalme wake uje, litakalo lifanyike hapa duniani kama ilivyo juu mbinguni, kama ilivyo kwenye gombo la chuo. Usipoomba hayafanyiki. Anasema wewe ni mzima, wewe una afya, ni katika gombo la chuo, katika ulimwengu wa roho. Wewe si mgonjwa, ni katika ulimwengu wa roho. Lakini naomba atakalo lifanyike hapa duniani, kwa sababu anasema ametukirimia vitu vyote vipasavyo utauwa katika ulimwengu wa roho. Kwa kuna namna ya kusafirisha vitu kwenye ulimwengu wa roho kuvileta duniani.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Kwa unakuta uhalisia wa Mungu anachokisema kwenye Biblia na kuangalia na maisha yangu naona hakipo. Si kwamba hakipo, kipo kwenye ulimwengu wa roho, kipo, lakini asipokuwepo mtu kuhani wa Bwana anayeomba shauri la Bwana lije, mapenzi yake yatimizwe.
Hallelujah. Hallelujah. Oh.
Musa alipozaliwa, shetani alijua. Nakumbuka miaka mingi Mungu alipokuwa na Ibrahimu alimpa agano kwamba watu hawa watakaa utumwani na baada ya miaka 400 nitakuja niwatoe utumwani. Shetani alisikia, kwa akakaa muda mrefu kimya, hakuna mateso, hakuna huzuni. Kipindi cha agano lao kutimia kinapofika, Farao akasema watu hao wameanza kuongezeka kuwa wengi, wasije wakatuzidi wakatutawala. Akaazimia kuanza kuwaua watoto wa kiume. Ni Farao, lakini nyuma ya Farao kuna shetani, kwa sababu anajua kuna mkombozi anakuja. Akija huyu atatimiza yaliyoandikwa katika gombo la chuo. Akaanza kuchinja. Kuchinja si kwamba anawachukia, anachinja kwa sababu shauri la Mungu litatimia, mapenzi ya Mungu yatatimia. Sikia nikwambie, kusudi la shauri la Mungu ni kuleta utukufu kwa Mungu. Usije ukasahau kusudi la shauri la Mungu kuja kuiweka malengo yake yote, wapendwa wangu, ni kuleta utukufu kwa Mungu. Kwa kama mtu wa rohoni, nikikaa ninapoona maisha yangu kitu chochote hakimpi utukufu Mungu, hicho si cha Mungu. Nilikwambia Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Shetani ni master wa kufanya kazi kwenye giza. Ni hodari sana kujificha nyuma ya pazia ili mtu asimjue. Wakati mwingine useme huyu ni Mungu, ni shauri la Mungu kumweka kwenye udhaifu, kwenye mateso, kwenye umaskini. Ni anajificha nyuma ili baadaye tafsiri Mungu ananipitisha, Mungu ananijaribu, kumbe sio Mungu. Anasema basi anatukuzwa Baba yenu aliye mbinguni mnapozaa sana.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nikiona simtukuzi Baba, maana yake kitu chochote hakimtukuzi Baba. Sikia nikwambie, hatuoni ishara, hatuoni miujiza kwa sababu kwenye akili yetu hatujajituni kwamba ni mapenzi ya Mungu kuponya, ni mapenzi ya Mungu kufungua, ni mapenzi ya Mungu kuweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa Mungu anatuambia kuhusu uwepo wa shauri la Mungu. Naomba andika Luka 7 mstari wa 29. Nina njaa nawe, sina mwingine, sina mwingine, nina kiu nawe, sina mwingine, sina mwingine. Luka.
7 mstari wa 29 anasema, na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo waliikiri haki ya Mungu, kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Mstari wa 30 anasema, lakini Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu juu yao, kwa kuwa hawakubatizwa naye. Lakini Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu.
Hallelujah.
Lakini mapepo na wachawi na washirikina walilipinga shauri la Mungu juu ya maisha ya kanisa, juu ya maisha ya binti, walilipinga. Wanapoona wanataka kuinuka, wanamkandamiza. Wanataka kuinuka, wanakandamiza. Walilipinga shauri la Mungu ili usilifanye, usilitimize. Kwa hapingi ya kupingi wewe, anapinga shauri. Uwe na hakika hiyo. Unapolijua kusudi la Mungu juu ya maisha yangu, nimeitwa na Bwana, amenileta kwake, kuna shauri la Bwana natakiwa nilitumikie. Ni kijana, ni binti, ni mama, kuna shauri la Mungu, na likifahamika kwa Mafarisayo na wanasheria, jua kabisa kinachofuatia ni kupingwa. Ulikuwa sio mgonjwa, umeanza kuwa mgonjwa. Unaumwa tu, unaumwa tu, unakusudia mchumba aje ili umkatae Mungu, useme Mungu hatendi, kwa sababu miaka inaenda, amezuia mlango, akilipinga shauri la Mungu. Kwa sababu shauri la Mungu hata katika ndoa sio kuoa nipate mke, no, naoa kwa sababu kuna shauri la Mungu kwenye kuoa. Kuna watoto wa viroho vyangu, ni miali, ni silaha za Bwana.
Amen.
Fikiria Mama Nyonyoma na mzee wangu hapa angekuwa hawamjui Mungu, watoto wao wangekuwa. Kwa shetani anajua watumishi wa Mungu wanapokutana wawili, anajua uzao wao ni hatari, kwa sababu ameambiwa zamani kwamba uzao wa mwanamke utakiponda kichwa chako. Anajua.
Yesu.
Kwa anakupeleka kwa Muislamu ukaolewe huko.
Hallelujah. Yes.
Unapata ujauzito kabla ya mambo yote, kuharibu mchakato wa Mungu.
Amen. Ndio.
Kuna watu Roho Mtakatifu anaongea.
Ndio. Ndio.
Anza kutafsiri mambo ya rohoni.
Amen.
Naumwa sio kwa sababu Mungu hataki kuniponya, naumwa kwa sababu kuna shauri la Mungu, shetani ananizuia, anza kukatisha maisha yangu.
Yes. Yes.
Nahangaika na mtaji wa biashara, uchumi kafunga, ili usahau ibada, usahau kuhusu Mungu, ukatafute mkate wa kila siku.
Wacha. Hallelujah.
Ndio ugumu. Naongea na mtumishi wa Mungu Israeli. Anasema, mtumishi, natamani kuacha kazi benki niingie kumtumikia Mungu. Ila kila anapojaribu anashindwa. Kwa sababu gani? Anaangalia mtoto, anaangalia mke, nitakula nini, kodi ya nyumba, bili. Unaangalia mtoto, unajikuta umekaa chini.
Amen.
Umekaa chini.
Amen.
Umekaa chini.
Amen.
Yesu atusaidie sana. Atusaidie sana. Andika pointi ya pili. Mstari huu tuliosoma wa Matendo 13 mstari wa 36. Pointi ya pili, andiko hilo linatuonyesha wazi kwamba lazima awepo mtu anayetumikia hiyo shauri la Mungu. Hapa ni very important. Ni muhimu sana hapa. Sikia nikwambie. Asipokuwepo mtu ambaye atalitumikia shauri la Mungu, Mungu anakaa anaiangalia GBC, anaangalia wamama, anaangalia mabinti, anaangalia hali ya ulimwengu wa roho, anaona vifungo ndani ya maisha ya watu, mateso ndani ya maisha ya watu, huzuni ndani ya nikwambie. Sasa tunakuja kanisani kwa sababu tu tunamtumaini Bwana, tunamwamini Bwana, lakini kiuhalisia rohoni ni watu waliochoka. Imani tu zinawaweka kwa Mungu. Tumaini la watumishi wa Mungu, tuendelee kumtumaini Bwana. Lakini ninaumwa, lakini naangamia, naangamia,
Amen. Amen.
siendi mbele.
Amen.
Endelea kumtumaini Bwana. Unaona? Endelea kumtumaini Bwana. Lakini Mungu ana huruma mno. Yaani Mungu anataka kufungua sahihi. Nimejifunza sana.
Hallelujah.
Nimejifunza sana.
Kwenye maisha ya Mungu. Nimejifunza sana.
Hallelujah.
Nawaambia watoto wangu, nani ambaye amewahi kushuhudia muujiza? Jinsi muujiza. Wananiambia mwalimu, tumeshuhudia. Kuna siku ilikuwa 1 2 3. Nawaambia huo ni wa kwanza. Wa pili, mwalimu, wanaanza kutatiza. Nikasema mnaona? Sasa tukisoma humu mingi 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 matendo ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kuna shida mahali fulani. Sio kwa watumishi. Sio nikwambie mtumishi wa Mungu. Sio kwa watumishi. Nasema hivi kwa sababu natamani sana Roho Mtakatifu wakati naandaa hili somo, kusudi lake ni kukorofisha.
Amen.
Korofisha roho.
Amen.
Korofisha roho za watu. Zikae katika hali ya kutokuridhika. Maisha yangu sio haya.